Mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia ukurasa wetu wa Haradali 01 TV, nichukue nafasi hii kukushukuru na kuzidi kukukaribisha kuendelea kufuatilia taarifa zetu kupitia ukurasa wetu huu. Mimi ninaongea hapa kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Mikaeli Mageni Rajabu Saidi Kimindu. Ni mtumishi kiongozi kupitia huduma hii ya Haradali 01 Ministry. Mbali ya yote, kabla hatujaendelea, ningependa kuchukua nafasi hii kukutambulisha kwanza baadhi ya watumishi ambao nimeambatana nao mahali hapa, ambao wanafanya kazi ya kutumika kupitia taasisi hii ya Haradali 01. Hivyo ningependa niwatambulishe. Ni vizuri wakijitambulisha wenyewe kwa majina, na ningependa nianze na upande wangu wa kulia. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina anaitwa Kilian George Mtani, ni mmoja wa watumishi wa Haradali 01. Tunawakaribisha watazamaji wote mtakaoangalia video hii kushiriki nasi katika kuipeleka Injili ya Bwana mbele. Matumaini yetu mtaungana na sisi madhehebu yote na hata wasiokuwa na madhehebu, ina maana upande wa pili. Karibuni nyote. Amina.
Asante. Tunakushukuru mtumishi Kilian George kwa utambulisho huo. Pia karibu mtumishi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Malima Bwana, ni mtumishi katika huduma ya Haradali Ministry 01, na nachukua nafasi hii kuwakaribisha kutoka pande zote za nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu sana kufuatilia katika vipindi vyetu vya Haradali. Katika utambulisho wetu siku ya leo tunawakaribisha kusubscribe channel yetu katika kutazama vipindi mbalimbali. Karibuni na asanteni sana.
Kwa majina naitwa Venance Kalori, ni mtumishi mmojawapo wa hii taasisi ya Haradali 01. Ningependa kuwakaribisha watu wote wa dini zote, wa madhehebu yote, wa mataifa yote kutufuatilia, kuungana nasi katika hii taasisi. Amen.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Uhuru wa Yesu ni wa milele. Mwana-kondoo ameshinda, tumfate. Kristo tumaini letu. Asante mpenzi mtazamaji, nianze kwa kukuombea kwanza wewe ambaye unasikiliza na kufuatilia taasisi hii, ili kwamba kupitia huu muda unaotumia kwa ajili ya kufuatilia vipindi vyetu, basi Mungu akubariki. Abariki kazi za mikono yako, abariki wingi yako na utokapo, abariki familia yako, abariki wote ambao wanakuwazia mema, lakini pia maadui zako wafanywe kuwa rafiki zako, na wale wote wanaokuwazia mabaya waanguke mbele zako. Milima ikaangushwe na kila kilima kikasawazishwe, kila utakalolifanya likabarikiwe. Damu ya Yesu ikafunike kazi za mikono yako, ikafunike njia zako, ikafunike lolote unalolifanya. Na kuombea haya kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Huduma yetu ya Haradali 01 Ministry ni taasisi ambayo ilianza tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2018. Taasisi hii ilianza ikiwa na malengo ya kujenga mahusiano ya kiimani, kiutendaji wa kazi ya Mungu baina ya wainjilisti, wachungaji, walimu, wana maombi, waimbaji, Wakristo wote pamoja na wasiokuwa Wakristo na wa madhehebu yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kabla sijaendelea mbali, neno hili haradali ukisoma katika kitabu cha Mathayo, maandiko yanasema mtu akiwa na imani hata chembe ya haradali ana uwezo wa kuhamisha milima. Yaani ana uwezo wa kufanya mambo ya kuleta solution katika jamii.
Ana uwezo wa kuamua mambo bila kuharibu mambo mengine. Hiyo ndiyo maana ya matumizi ya mfano huo wa neno haradali, ambao ni punje ndogo sana ambayo inaotesha mti mkubwa sana. Kwa hiyo sisi ukitutazama kwa macho, hata sisi tulioko hapa, unaweza vile vile usielewe, kwa sababu wote ni watu wa kawaida. Hatuwezi kusema sana, lakini Mungu ndo anajua. Maana hata tulivyokuja hapa, wengine walikuja kwa usafiri wa basikeli, wengine wametembea kwa miguu. Katika hali ya kawaida ni ngumu sana mtu kuweza kuamini tunaweza tukafanya jambo katika jamii, lakini kwa kuwa maandiko yameweka wazi, kila jambo kwa imani linawezekana. Sisi tumeamua kwa pamoja kwenda kuihudumia jamii katika habari za msingi za kimungu na za kijamii. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yetu sisi Haradali 01 Ministry, kazi yetu kubwa ni kuhubiri Injili, kuhubiri Injili, kuwaombea wagonjwa, kuwaombea watu mbalimbali wenye mahitaji mbalimbali, kufundisha watu neno la Mungu, wawe na sifa za watu wanaokwenda mbinguni. Mara nyingi sio watu wote wanaokwenda mbinguni, ingawa wanajishughulisha watu, tunaweza tukajishughulisha na mambo mengi, lakini sio wote wanaokwenda mbinguni. Lakini tunataka kuwafundisha watu sifa za watu wanaokwenda mbinguni zipoje. Kuna sifa za watu kwenda kanisani, hizo zinajulikana, ni kuwahi, kuamka, kuoga, kuvaa vizuri, hii ni sifa na sasa kuta mtu anaenda kanisani, lakini akitoka kanisani utamkuta huko sehemu ambazo kiukweli hata hao hawakwenda kanisani wanaogopa kufanya haya mambo. Utakuta mtu ameenda kanisani na muda mwingine anakaa viti vya mbele, lakini ni mwizi. Ni mwizi aidha kwenye mali za umma, ni mwizi kwenye taasisi za kijamii, ni mwizi huenda hata kwenye kanisa lenyewe. Sasa tunafikia hatua, watu wanafikia hatua ya kujaribu hata kile ambacho watu wanatoa kwa ajili ya heshima neno la Mungu na kujaribu kufanya hivyo. Sisemi kwamba tunawezi makanisani, tunawezi kwenye maeneo ya ibada, lakini wezi wote na watu wote ambao wanafanya mambo ya ajabu, ukichunguza pia wanashiriki makanisani. Wapo wanaoshiriki makanisani na wapo wanaoshiriki kwenye nyumba nyingine za ibada sehemu mbalimbali. Sasa sisi tunachotaka kuwafundisha watu ni sifa ya watu wanaenda mbinguni ipoje, sio sifa ya watu wanaoenda kwenye nyumba ya ibada ama sehemu nyingine. Ndio kazi yetu. Na hili jambo la kwenda mbinguni Bwana Yesu alisema. Mfano, mtumishi wa Mungu, nisomee kitabu cha Luka katika sura ya 18 ule mstari wa 18. Hebu yasome ya maandiko yanasemaje?
Yes, ndio. Luka sura 18 mstari wa 18, maandiko anasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akasema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Endelea.
Mstari unaofuata, wazijua amri: usiue, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Ndio.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Ndio.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayo maandiko ukisoma mpaka huko chini utaona kabisa katika yale maongezi aliyokuwa anayafanya Bwana wetu Yesu Kristo na yule tajiri mmoja aliyekuwa katika misafara yake ya kibiashara na Bwana Yesu akiwa katika kazi zake za kihuduma.
Utagundua kule mwisho yale maongezi hayakuwa mazuri. Yule bwana alichokiona kwamba sasa mambo ya kuambatana na Yesu mbele yanaenda kubadilisha kabisa mtazamo wake wa kimaisha, kubadili namna ambavyo yeye alikuwa anafikiria. Kwa hiyo kiukweli hawakumalizana vizuri, na alimwambia kabisa kama ndio hivyo haya mambo magumu sana, lakini Bwana alisema isiyowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu. Hivyo sifa za watu wanaokwenda mbinguni ni ngumu. Bwana Yesu anatufundisha katika Biblia hiyo sifa za watu wanaokwenda mbinguni, kwanza kuwekeza mbinguni. Katika swala la kuwekeza habari za mbinguni ambazo tunaona tajiri huyo amezikata kabisa, na hiki ndio tunachotaka kwenda kuwafundisha watu, kuwahamasisha watu mijini na vijijini, ili kila mtu awe na sifa za watu wanaokwenda mbinguni badala ya sifa ya kwenda kanisani ama sehemu yoyote ya mikusanyiko ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Basi tunaendelea. Swala la kuwafadhili wengine. Katika swala la kuwafadhili wengine pia ni moja kati ya sifa za watu wanaokwenda mbinguni. Kwa hiyo tunakuhamasisha ndugu mpendwa ambaye unafuatilia ukurasa wetu wa Haradali 01 TV. Tunaweza tukaenda pamoja miji na vijijini, lakini vile pia unaweza ukashiriki nasi kwa njia ya sadaka yako ya kutunga mkono ili kwenda kufanya kazi hii. Ndugu mpendwa unatufuatilia kupitia TV yetu, taasisi hii ya Haradali 01 haifungamani na dhehebu lolote wala kuendeshwa na mashirika yoyote ya kidini wala ya kibiashara. Uwepo wake unatokana na maombi ya watumishi wa Mungu na sala hadi kufikia hapa tulipo. Taasisi hii ya Haradali chanzo chake kikuu cha mapato ni sadaka. Ni sadaka ambazo tunatoa sisi wenyewe na wale wanaotuunga mkono, ndio tunaweza kufanya mambo haya. Hivyo tunafungua milango ya maombi kutoka kwa mashirika, makampuni, makanisa, waumini wa dini zote kujiunga nasi na kutuchangia vitendea kazi ama fedha katika kufanikisha kazi ambazo tunazozifanya katika jamii, kama ilivyoandikwa katika Biblia Takatifu kwamba wataendaje wasipopelekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo.